Lima TV, uvungu wa habari.
Kwa majina naitwa Hilary Jim, mimi ndo meneja wa timu ya Gusii FC ambayo inashiriki daraja la kwanza maarufu NSL kule Kenya.
Meneja, kwanza karibu na poleni kwa safari.
Asante.
Mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya malengo gani?
Angalia kwetu pale ndo tunaendelea na pre-season, na tulipopata huu mwaliko kuja kucheza na Biashara, tuliona kuwa ni mechi ambayo itakuwa ya umuhimu sana kwetu tunapojiandaa kuanza ligi mwezi ujao, daraja la kwanza kule kwetu Kenya.
Kwa mchezo ambao mmeucheza dhidi ya Biashara ambayo pia iko ligi daraja la kwanza kwa hapa Tanzania, mmeona ni mchezo sahihi? Na je, kwa jinsi ambavyo mmeangalia mchezo ukiwa unaendelea, ni mchezo ambao ulikuwa ni kipimo sahihi kwa timu yenu?
Naona ilikuwa ni kipimo sahihi kwa timu yetu, kwa sababu nikiona hawa Biashara ni wachezaji wazuri, na kweli viwango vya mchezo hapa Tanzania haziko mbali sana na viwango vya mpira kule Kenya.
Na kwa jinsi ambavyo umeona kuna baadhi ya wachezaji ambao kwa timu ya Biashara wamekuvutia hata kuwapeleka kwenye timu yako?
Kweli kidogo kuna sababu yule jezi ilikuwa ni jezi 10 na jezi 8 kwa upande wa timu ya Biashara ambao utulivu wao kwenye mpira umenivutia kidogo.
Kwa nini mmechagua kwanza kuja kujipima na timu ambayo hamchezi nayo ligi moja na mmekuja kuchagua timu ambayo iko nje ya ligi yenu?
Tulitaka kupata a new experience. Unajua tumecheza na timu nyingi kule Kenya na tumejua viwango za kule, so tulikuwa tunaja kujaribu viwango vya mpira hapa Tanzania na tupate new experience na wachezaji wetu waweze kuona viwango vya mpira huku Tanzania.
Na kwa Tanzania pengine mnaifahamu timu gani tofauti na Biashara?
Hatunaifahamu Fountain Gate, tunaifahamu Azam, Simba, Yanga, timu zote hizo za ligi kuu ya huku Tanzania.
Pengine wewe binafsi kuna timu ambayo inakufurahisha inavyokuwa inacheza kwa hapa Tanzania, timu yote ya Tanzania, klabu ya Tanzania
Kweli mimi huwa naishabikia timu ya Yanga FC kule kutoka kule Kenya.
Wewe ni shabiki wa Yanga kutokea Kenya.
Kweli.
Kwa hiyo unavyoona msimu huu, bila shaka umefuatilia pia usajili wa timu. Umeona wachezaji ambao wamesajiliwa kwa timu ya Yanga wanaweza kuipatia ubingwa tena msimu mwingine?
Natumai kuwa wataibuka kuwa mabingwa tena kwa ligi hii ambayo imeanza ndani jana. Yeah.
Kwa hiyo una hakika kwamba mnaweza kupata ubingwa tena?
Kweli.
Unaambia nini viongozi wa Biashara ambao wamewapatia mwaliko wa kuja kucheza na kujipima?
Nashukuru sana na tumechukua mwaliko huu kwa njia ya, naweza sema tumekuwa grateful sana, na imekuwa ni mara yetu ya kwanza kuja hapa Tanzania, na jinsi walivyotualika hawa viongozi wa timu ya Biashara imekuwa ni wametupia changamoto pia kule Kenya tuko tunafanya vile vile kualika timu za nchi zingine kuja kucheza na sisi.
Una mpango wa kuwaita pia Biashara?
Kweli nishawasiliana na yule CEO wao nikamwambia before ligi ianze, wameniambia wanaanza msimu tarehe 8, nitamwalika.